Tuna muda wa kutosha kidogo wa kupitia maswali, hayako mengi, bila shaka yataongezeka ongezeka. Lakini kama kawaida yetu tunakwenda mpaka saa 3 kamili masaa ya Tanzania. Na hapa okay, nikianza na huyu ambaye ndio nilikuwa nimeishia wakati ule, Bodo Anthony, asante sana kwa kuja na kuungana na sisi tena. Ray Willy anasema as for me I do believe kwamba crash itatokea 2027. Natamani Ray Willy kama angekuwa anaweza kujiunga na sisi kwenye skrini, ningetamani aingie ili atuambie vizuri, lakini hebu tufafanulie Ray Willy hapo kwenye comments, ama ukitaka mimi niambie, nitumie namba yako nikutumie linki uje kwenye skrini utuambie wewe unaonaje. Wewe ngoja niweke namba yangu hapa, wewe nitafute tu kwa WhatsApp, alafu nitumie WhatsApp yako. Namba yangu bwana nataka kuisahau. Mimi nimeweka namba yangu hapo, wewe unaweza ukanitumia kama uko tayari kukaa kwenye skrini, uje utuambie umewazaje kuhusu hilo jambo, tusanue bwana, maanake hivi madini mengine sio ya kuyakosa haya, ili wale ambao tunaweka fungu letu pembeni kama Mr. Fortius ametuambia, tujue lini fungu tunalichota tuje tuwini. Lakini Wilfred Shalman unasema naomba kujua effect ya hii tokenization of asset kwenye capital markets, maana naona mjadala wa huko duniani ni kuadopt zaidi private equity kuliko capital markets. Andrew, unaielewaje hii?
Kwa kweli somo la tokenization silielewi kabisa, bado mgeni. Naomba nisaidie Mr. Fortius.
Unazungumzaje hapo Mr. Fortius?
Of course anachosema mheshimiwa hapo, kwanza labda kuelezea tokenization of assets inafanyika kwa advantage ya hii blockchain technology kwamba zile assets, ile asset ulionayo unaweza ukaamua kui subdivide kwenye kitu kinachoitwa tokens. Kwa mfano hapa tuko kwenye jengo la Golden Jubilee lina ghorofa kadhaa, unaweza ukavisubdivide into floors na kila floor ukaiassign token yake, au kila floor na vyumba kadhaa square meter ukazipa tokens, alafu ukaziuza zile tokens independently. Kwa mtu anaponunua hiyo token anakuwa anamiliki portion ya ile square meter za hilo jengo. Kwa hiyo jengo kwa sababu lote linakuwa rented, ile kodi ni kwamba watakuwa wanapiga hesabu kwamba sehemu anayomiliki ni sehemu ipi ya jengo. Kwa hiyo token yake atalipwa accordingly. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaongeza liquidity kwenye mjengo mzima, kwamba ile jengo kwamba linaleta liquidity kwa kiasi fulani. Sasa hizo tokens unaweza ukazitrade kwenye hizo platforms za blockchain au hata kwenye hizo exchanges nyingi ambazo zinaanzishwa kwenye mitandao hizo za nini za hizo tokens na hizo cryptocurrencies, unaweza ukauza hizo tokens. Na hata hisa hizi za kawaida au hizi real estate stocks na zenyewe unaweza ukazitoken. Kwa labda utakuta token moja ina thamani ya shilingi kadhaa, lakini unaidefine in terms of token. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kwa kasi zaidi na kiongezewa spidi na ile ilikuwa inaitwa executive order sijui namba ngapi alisaini Joe Biden mwaka juzi nafikiri, alipokuwa anasema kwamba waangalie jinsi ya kutumia digital assets kwenye most of their operations. Kwa hiyo ndio inatupeleka kwenye hizo tokenization of almost everything, lakini sio kwamba ina compete na capital market, ni kwamba tu zile stocks zinazo trade kwenye capital market baada ya kuziita shares zinaweza zikawa termed in terms of tokens, au kama unavyoona sasa hivi NMB iko shilingi 8,000, unaweza ukaamua ku define share moja NMB labda kwa token 1,000. Kwa watu wakaanza kununua hivyo vitoken ambavyo ni sub component za hiyo share. Kwa hiyo kwa ufupi, bila maelezo marefu, ndo kitu ambacho naweza nikakielezea kwenye hiyo token, lakini kwa nafikiri itabidi kuja kuipangia mada yake. Nafikiri tuna mtaalamu hapa huwa tunakuwa naye sometimes, anaitwa Engineer Kabenda. Nafikiri siku moja tutakuja kumkaribisha sasa aielezee kwa undani jinsi ya kuitumia tokens kwenye various assets na kwenye matumizi mbalimbali kwa ujumla.
Itafaa sana, itafaa sana. Okay, asante sana Andrew, umesha respondi jibu la Max. La Max, kama unahitaji maelezo ya ziada unaweza ukacomment hapo kama hujaelewa, lakini Andrew amesha respondi kwenye swali lako hapo. Kwa hiyo nita skip hilo swali. Lakini naona tuna muda wa kutosha. Labda Andrew, kama unaweza ukafanya breakdown ya ziada, maana najua text haiwezi ika express vyote ambavyo ungeweza kumpatia. Unaweza kumfafanuliaje zaidi unaposema share split?
Yeah, Lamax aliulizia kuhusu share split, lakini nikamwambia hii sio share split, ni kwamba hii ni rights issue ratio, kwamba nani Mwalimu Commercial Bank inataka kuongeza mtaji, kwa hivyo kwa existing shareholders, wale wanahisa wake. Kwa hivyo hapa ni kwamba inatoa hisa nyingine kwa discount, kwa bei ya chini kuliko ile ambayo ipo ubaoni, na mnapewa kwa vile iko discount, mnaambiwa muongeze nyingine. Kwa hivyo kama wameambiwa kwa kila hisa moja unaweza kununua hisa tatu, ununua hisa mpaka tatu kwa bei ya 110. Ukiangalia hiyo bei ni iko chini kuliko bei ya 515 nani ambayo iko baoni leo. Kwa hivyo hiyo ni 1 to 3 au unasema 3 to 1 entitlement ratio, sio share splits. Ndio hicho ninataka kumwambia. Kwa hiyo, yes.
Sawa sawa, basi sawa, shukrani sana. Paul Mwasapi unasema hongereni Mindsetting Initiative kwa kazi nzuri mnaifanya, tunajivunia sana. Ya, shukrani sana Paul Mwasapi, asante kwa support, asante kwa kushow up. Ray Willy unasema yani Mr. Fortius Quality Z tunaweza kufanya hivyo, ila tatizo sehemu anapohitajika kijana kawekwa mzee. Kweli ni changamoto. Asante sana lakini pia CLS unasema hope, asante, nimejifunza leo. Ndio, nashukuru sana CLS kwa kuweza kushow up na kwa kujifunza. Bado tuna muda wa kutosha, lakini kama hakutakuwa na maswali ya ziada, basi sisi tutaendelea na wrap up kwa siku ya leo. Binafsi sina maswali mengi, ila nimejifunza. Labda ninachoweza kusema mimi ni kwamba funzo hili la matatu yaliyopita, ninachojifunza labda vitu viwili au vitatu. Cha kwanza ni kwamba majanga huja, majanga huja, na haya yametamkwa na washauri wengi wa mambo ya fedha ambao hata mimi nimewasikiza akiwemo Bwana Warren Buffett pia anasema majanga huja. Kwa hiyo unaweza ukajikuta nyakati zimekuwa nzuri, lakini haimaanishi kwamba you are safe. At some point kuna kitu kinatokea, haijalishi sababu. Unaweza ukalaumu viongozi wa wakati huo, unaweza ukalaumu wazee kama Ray Willy unavyosema, unaweza ukalaumu mtu yeyote, lakini at some point majanga huwa yanakuja. Kwa hiyo nadhani hili ni funzo la kwanza la muhimu sana kulielewa ambalo nimejifunza. Lakini cha pili ni kwamba kila mmoja una nafasi ya kurekebisha, ya kushiriki kwenye marekebisho ya hayo majanga yanayotokea kwa pati yako. Though ukijipima mwenyewe inaweza ikawa inaonekana ndogo sana, ila kama ukishiriki actively inaweza ikatufikisha mahala fulani. Ya, lakini cha tatu nimekuja kujifunza sana umuhimu wa kwamba kumbe hata sisi wa Tanzania natamani navutika kutumia neno la kawaida lakini najitoa huko. Kumbe hata sisi wa Tanzania tunapoingia kwenye haya mambo ya kusaidia uchumi, uzuri ni kwamba tunajiweka kwenye nafasi ambapo uchumi utakapovuka ile daraja na kuweza kupanda juu, kuna namna fulani tunaweza tukainuliwa na uchumi. Tusipokaa vizuri, mambo yanaweza yakatuyumbisha tukayumba chini, lakini uchumi unapokuja kukaa vizuri, unajikuta sisi bado tuko chini, inabidi tuweze kujitafuta kule kule chini. Kumbe kuna namna ambapo tungeweza kupanda nao. Yes, na hii inawezekana tu kama tunakuwa active party ya capital market. Ndilo somo kubwa sana nimelipata kwenye hizi session tatu za mwisho hapa. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wote ambao tumeanza kuwa familia na haya mambo ya capital market, ni kuendelea kuhamasisha Watanzania wengi zaidi kwamba bwana, haya mambo yanayokuja, kitu kama inflation hatuwezi kuavoid kuzungumzia inflation. Kwa mimi naona kuna possibility kubwa sana kukawa na inflation kwa siku hizi chache zinazokuja, lakini how safe are we? Maana yake yule mwenye pesa ambaye ameweka kwenye benki, kuna namna fulani anatakiwa atafute security kubwa zaidi.
Na hakuna security kubwa zaidi ya kuingiza pesa kwenye hizi investment schemes ambazo zinaeleweka na ziko protected. Yes, na hapa naona kuna comment ya ziada kutoka kwa Oscar Sebastian, anasema kuna ripoti ya TZ kusema hawatauza gold hata iweje. Je, ina maana gani kutoka soko la hisa kwa mwaka ujao? Mr. Fortius, hii unaifahamu hiyo ripoti?
Ya, na mimi nimesoma kwenye vyombo vya habari. Nafikiri alikuwa anatoa clarification ni gavana wa Benki Kuu, ila sikufuatia mwanzoni kwamba nani alikuwa amemwambia au nani alikuwa amemuuliza hicho kitu, lakini kwa jinsi alivyolijibu, of course ni kitu ambacho ni obvious kwamba wanachofaa sasa hivi Benki Kuu ni kujenga zile hazina za akiba ya nchi, baada ya tumezoea akiba ya nchi tumeweka kwenye dola, kwenye euro na kwenye currencies nyingine, lakini sasa hivi wanaamua kuziweka kwenye gold au kwenye dhahabu, na ni wave au ni wimbi la karibu central banks nyingi kuweka hazina zao kwenye dhahabu. Kwa hiyo ni kwamba ni mzigo ambao umeuweka kwa ajili ya, unaweza ukasema labda vizazi vijavyo. Kwa hiyo hakuna reason yoyote ya kuiuza sasa hivi, kwa sababu kama bado una pesa nyingine ambazo unaweza ukazitumia, una dola, una euro, kwa nini uuze dhahabu ambayo in fact sasa hivi inatafutwa na kila mtu, na ndio maana imepanda sasa hivi kwa ounce moja nafikiri iko dola karibu 4,000. Kwa hiyo ni kweli sio kipindi ambacho unaweza ukasema unaweza ukaiuza, na kwa bahati mbaya Tanzania bado hatujaweka sheria ya kuzuia asije akaja mtu akavutika hata kuiuza hata ounce moja. Kuna rafiki yangu ashaye kuniambia mataifa kama ya Italy ambao hawachimbi dhahabu lakini waliweka akiba miaka iliyopita, wanasema labda kama Italy inakaribia kuzama yote ndio wanaweza kauza ile dhahabu yao. Watatumia resources nyingine zote, lakini ule sio mzigo wa kuuza, ile ndo akiba ya kudumu ya hiyo nchi. Watu kama hao ni kwamba wameiweka kwenye katiba, inalindwa na katiba. Ukishaiweka kwenye national coffer, kuiuza tena hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nafikiri na sisi tumeanza hiyo safari, ni dhahabu ambayo inabidi tuihifadhi, tutumie vitu vingine, lakini dhahabu ni mzigo ambao ni wa kuhifadhi tu for, naweza kusema forever.
Aise, basi sawa, mimi nishukuru sana Fortius, asante sana Andrew kwa jioni ya leo. Labda tuweze kupata ni wrap up kwako Andrew kwanza.
Ezekiel. Nimefurahi sana hili somo la leo kwamba taifa litapitia changamoto, lakini yote tisa kumi kuna advantage kwamba tunaweza tukajenga capital market yetu. Imetokea hata South Africa hivyo wakati wa apartheid, na hii ni chance yetu sasa kubuild capital market, ku strengthen kwa kweli. Makampuni ya ndani yanaweza kukopa kupitia capital markets, serikali inaweza kumalizia hizi infrastructure project zao kwa kupitia capital markets, sio tena pesa za nje. Kwa hivyo tunaweza tukafikia huu muda hii awamu nyingine bunge la 13 kuweza kabisa kufaidisha capital markets ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kinaweza, nafikiri soko la ndani linaweza kukidhi kufanya vizuri kubuild capital markets na kuweza kumaliza hizi projects kama msaada wa nje wakasema ukikata utakuwa hamna msaada. Kwa hivyo tegemea kweli kuimprove capital market yetu. Yes.
Asante sana, shukrani sana Mr. Fortius, unatuachia ujumbe gani?
Mimi kwanza niwashukuru Andrew na Ezekiel kwa kuwa pamoja siku ya leo. Na natumaini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeweza kuongea tulichokiongea bila kumkanyaga mtu. Nachoweza kuomba ni kwamba yani vijana wasikate tamaa. Unajua advantage ya kuingia mchezoni mara ya mwisho, mchezo wa kiuchumi, kuna lessons nyingi mno tunaweza tukajifunza yani. Na zote ziko available. Ulaya ilipitia wapi, Urusi ilipitia wapi, Venezuela na Kubano ilipitia wapi, China, Marekani yenyewe ambayo tunaiona kama ina institutions nzuri. Na in fact kama kuna mtu ambaye anataka kupitia hii njia ngumu, asome biographies za wale matajiri wa Marekani, wale wakina Rockefeller, wakina George Ford, wakina Vanderbilt waliokuwa wanajenga manini reli, maana vile zile reli zilikuwa zinajengwa na watu binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watu kama hao wanaweza kupita kwenye mazingira magumu ambayo sio kwamba serikali ziliwasaidia. In fact kuna wakati mtu kama John Rockefeller, sikumbuki ni rais gani, alipata kura kwa kumnanga sana huyo mfanyabiashara, yaani kumchochea kwenye nani, wataka kwamba huyu jamaa ni mwizi, anaonea, mimi nikichukua uongozi biashara yake namnyang'anya, naifuta. Kwa hiyo jamaa alipata kura based on kumnanga mfanyabiashara. Kwa hiyo msije mkaona huku serikali zinagombana na wafanyabiashara mkafikiri labda ni kesi ya Tanzania peke yake. Lakini aliponaje? Kwa sababu alikuwa resilient huyo mfanyabiashara. Na kweli yule jamaa akashinda, na aliposhinda ni kweli alivyopromise alifanya. Ndio ile kesi ambako Standard Oil, ile kampuni ilivunjwa vunjwa vipande. Ikavunjwa vunjwa vipande, lakini kwa sababu jamaa alikuwa ni mfanyabiashara mzuri, kuna story ambayo wanasema siku hiyo maamuzi yanatoka ya kuvunja makampuni yake, alikuwa anacheza golf, alikuwa sijui na pasta na nini. Sasa pasta akamwambia kampuni yako bwana imevunjwa Standard Oil. Sasa akamgeukia akamwambia buy more stocks. Sasa yule pasta akashangaa, lakini kilichotokea yale makampuni yaliyovunjwa, zile share zake zilipanda mara sijui mara ngapi.
Yes.
Sasa utajiri wake
Basta akaja kuelewa baadaye, treni ishaondoka.
alikuja kuelewa baadaye. Kwa hiyo John D. Rockefeller utajiri wake uliongezeka hata baada ya kuvunja vunja yale makampuni, lakini wala hakuwa na hasira na huyo alivunja makampuni yake, kwa sababu baadaye kidogo nafikiri Marekani ilikuwa na matatizo, nafikiri ndo walikuwa wanaingia kwenye wana mobilize resources kwa ajili ya vita kuu ya pili ya dunia huko. Yule rais ilibidi arudie wale wale private sector kwenda kuomba msaada, tunafanyaje kwenye hiyo vita. Hawakumkatia tamaa, wakakaa chini wakampa solution. Kwa hiyo you can see, wanasema huu mchezo hauhitaji hasira. Wewe pambana, as long as unapata kile unachokitafuta, kuwa tayari kusaidia, wala usiwe na vinyongo wala nini, yani ndo uzuri wa mchezo.
Kabisa.
Kwa hiyo let us keep our fighting spirit high. Kama alivyosema Dan Peña leo, we have to be hard. Hakuna ku blame kitu, hakuna ku scapegoating. Whatever you want to fight for, kuwa strong mpaka uone hizo results. Kwa otherwise, in the meantime, nafikiri kwenye situation kama hizi ambazo soko kidogo linayumba, ni vizuri kuwa makini sana kwenye kuwa na cash reserves na kuinvest kwenye zile products ambazo ziko likely ku stand hizi shocks. Nafikiri mnafahamu huko duniani kwamba kwenye mitikisiko na a lot of uncertainties, watu wengi huwa wanaweka pesa kwenye hizi money market funds, kwenye hizi short term investments. Bahati nzuri Tanzania hizo opportunities tunazo. Kwa hiyo I would advise you to consider putting your funds kwenye sehemu kama hizo, kwa sasa sio kwa kujificha, ila bali kwa kujiandaa kuja kutake advantage ya itakapotokea opportunity. Otherwise niwatakie weekend njema, tuonane wiki ijayo tukiwa wazima na wenye afya. Asante sana Ezekiel.
Asante sana, nashukuru sana. Mimi sina la kuongezea, wito wangu ni ule ule kwamba tafadhali, hebu tuma hii live. Huwa hizi live zote huwa zinakuwa recorded, zinabakia hapa YouTube. Kwa hiyo una uwezo wa kurudi muda wowote ukaangalia tena. Una uwezo wa kuiforward hii link kwa mtu mwingine ambaye hajashiriki sasa hivi. Weekend inakuja akapata muda wake akatulia akaiangalia kwa taratibu kabisa. Kwa hiyo sambaza ujumbe. Umeona session ya leo ni muhimu sana, very critical. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unamjali mtumie linki na mweke na text pale kwamba muhimu, hakikisha umefuatilia hii session. Ya zaidi hapo niwatakie wote weekend njema, muwe na usiku mzuri.
Asante sana.
Shukrani sana.